Peti Dancer. Mambo, salamu alaikum.
Poa. Wa alaikum salam.
Kwanza mashallah, umependeza sana, style yako, identity yako hivi. Kitu gani ambacho sasa hivi umehamasika sana kuvaa hivi ambao unavaa?
Mi kwa sasa kwa sababu sisi tunaishi binadamu, lakini kuna muda lazima tuachane na mambo mengine yote tumfuate Allah. Yeah.
Ndio, hongera sana, umefanikiwa sasa hivi kuchukua kombe la COSAFA ambalo kwa mwaka jana kidogo mkufanya vizuri, lakini mkajisaisha, mmeweza kufanya vizuri na mmeruhusu goli moja tu kwa maana la kujifunga tena.
Yeah. Aya, asante sana.
Unazungumziaje?
Kiukweli mashindano yalikuwa magumu kidogo, lakini kutokana na tumemsikiliza mwalimu ambacho anatuambia na anachotufundisha, na ndio maana leo tumechukua ubingwa na tumefanya vizuri.
Ndio.
Yeah.
Ndio, experience yako katika mashindano yale, una kitu gani cha kuzungumzia?
Kwa mimi ninavyoona mashindano ni magumu, yalikuwa ni magumu sana, lakini yote haya mpaka tumefanya hivi na tumekuwa mabingwa kwa sababu ya kufuatisha yale maelekezo ambayo tunafundishwa na walimu na tunayafanyia kazi, na sehemu ambayo tunakosea pia tunarekebisha kutokana na mwalimu anavyotufundisha, na ndio maana leo tumekuwa mabingwa. Yeah.
Ndio, naona hapo umebeba tuzo ya MVP Tanzania versus South Sudan, ulichukua Woman of the Match.
Man of the, yeah. Yeah.
Unajisikiaje?
Kwa mimi najisikia vizuri, najisikia vizuri sana kwa sababu inanifanya nizidi kupambana, nizidi kuwaonyesha watu wengine kwamba kila kitu kinawezekana. Kama mtu una kipaji chako cha kucheza mpira au cha chochote kile kingine, una uwezo wa kufanya chochote kile na ukatambulisha nchi yako ama chochote kile.
Ndio, umekuwa katika kiwango bora sana Fatuma. Vipi, kuna ofa yoyote ambayo mkiwa kule South kwenye mashindano labda bwana maonyo Fatuma, tunahitaji huduma yako?
Hiyo kiukweli ni secret na inatokea kwa sababu siwezi kujigamba hapa kwamba kuna hichi na hichi, huwezi jua bana, lakini kila mtu ameona uwezo wangu nilivyocheza, kwa hiyo ofa zitakuja tu hivyo.
Ndio, yani kuna ile labda pale pale automatically labda ulishaipata bwana, akasema bwana labda bwana tumenaniwa hivi, yani hivyo hata kusikia tu hivyo.
Kuwa na watu wapo, lakini siwezi kulitangaza moja kwa moja kwa sababu likifikia litajulikana. Yeah.
Ndio, watu wangependa kujua target yako Fatuma, manake ulishawahi kuchukua ubingwa wa CECAFA ukiwa kama kapteni, lakini sasa safari hii umechukua tena COSAFA. Target yako ni nini kama mchezaji kuhakikisha unatoka sehemu moja na kwenda sehemu nyingine?
Target yangu mimi ni kucheza soka la kulipwa, na kila mmoja nina imani hiyo kwamba anacheza mpira au sio kwenye mpira tu, kwenye chochote kile anacheza ili afikie yale malengo ya kutoka nchi nyingine. Kwa hiyo mimi malengo yangu ni kucheza soka la kulipwa nchi za nje. Yeah.
Shukrani sana.
Asante sana.